Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba uwezo wako Bwana, ninaomba nguvu zako Bwana. Changamoto yote anayepata mtu huyu, changamoto yote anayepata mtu huyu, katika jina la Yesu Kristo, pepo wa namna zozote uliyeshika kizazi chake, pepo wa namna zozote uliyeshika kizazi chake, ukamtesa na kumwonea, umeshika malango ya uzazi katika jina la Yesu Kristo, umeshika malango ya uzazi katika jina la Yesu. Achia mtu huyu, achia tumbo lake, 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 achia tumbo lake haraka, achia tumbo lake, nasema achia wewe pepo, nasema achia wewe pepo, nasema achia, achia tumbo lake, achia tumbo lake. Changamoto yote ya uzazi katika jina la Yesu, toka ndani haraka. Ninang'oa, ninaharibu, ninavunja, ninabomoa, ninateketeza, toka ndani haraka. Achilia tumbo hilo, achilia mirija hiyo, achilia mirija hiyo. Uvimbe wowote toeka sasa, uvimbe wowote toeka sasa, uvimbe wowote toeka sasa, uvimbe wowote toeka sasa, uchafu wote kwenye mirija toeka sasa kwa jina la Yesu. Pepo namna zote, pepo la utasa, pepo la kuharibu mimba, toeka sasa kwa jina la Yesu. Nani wewe shetani? Nani wewe pepo? Nani wewe ibilisi? Ninang'oa, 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 toka ndani haraka. Weka mikono yako juu kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu zimeshuka. Hata wewe weka mkono wako juu. Mungu anakwenda kugusa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu, chochote kilichotamkwa juu ya mtu, chochote alichokila bila kujua, chochote kilichotamkwa juu yake, mambo yote kichawi yaliyofanyika juu yake, in the mighty name of Jesus, I command you to go. I command you to go. Chochote alicholishwa kinatoka sasa. Chochote alicholishwa kinatoka sasa. Chochote alicholishwa kinatoka sasa. Chochote alicholishwa kinatoka sasa. Toka ndani haraka. I command you in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I command you. I command you by the high authority, by the high authority, in the mighty name of Jesus. Come on right now. Come on right now. I command you. Loose this lady, loose this lady in the mighty name of Jesus. Loose this lady, loose, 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 loose. In the mighty name of Jesus, I command you. Nguvu za Mungu zimeshuka sasa. Nguvu za Mungu zimeshuka. Nguvu za Mungu ziko hapa. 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 Zinakuhudumia sasa. Zinakuhudumia sasa. Nguvu za Mungu ziko hapa. Nguvu za Mungu ziko hapa. Ziko juu yako, ziko juu yako, ziko juu yako, ziko juu yako. Majira kama haya mwakani ukakumbatia mtoto. Mateso ambayo umekuwa ukiyapata usiku na mchana hayawezi kuwepo tena juu yako, hayawezi kuwepo tena juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu za Mungu ziko hapa. Nguvu za Mungu ziko hapa. Wewe shetani ambaye umekuwa ukimtesa mtu huyu, akisikia kila mahali kiuno kinauma kutokea kwenye tumbo, kiuno kinauma kutoka kwenye tumbo, kinakaza na kumuumiza, katika jina la Yesu, maumivu haya makali ambayo amemtesa mtu miaka mingi, katika jina la Yesu, achilia tumbo lake. Mtu amemlilia Mungu akihitaji mtoto miaka mingi, toka ndani haraka, achia tumbo lake la uzazi, achia tumbo lake la uzazi, achia mirija yake. Wahudumu, sogea sasa. Nitaweka tu mkono wako juu yako haraka haraka. Ukishawekewa mkono, anza kumshukuru Mungu. Mungu amesema nami jambo hili, na Bwana anakwenda kukuponya leo, anakwenda kukufungua leo. Changamoto yote ambayo imekuwa juu yako haiwezi kuendelea tena. Maneno yote mabaya ya laana yaliyotamkwa juu yako ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, na ninatangaza uzima, ninatangaza baraka juu yako, ninatangaza uzima, ninatangaza baraka juu yako, na tumbo lako litazaa watoto katika jina la Yesu.
Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, angalia changamoto yote juu ya watu hawa, pepo namna zozote aliyeshika maisha yao hana mamlaka wala uwezo. Kwa jina la Yesu, toka ndani haraka, achia maisha yake, majira kama mwakani akakumbatie mtoto kwa jina la Yesu. Pepo namna zozote hawana mamlaka, toka ndani haraka, achia maisha yake, achia, achia changamoto yote iondoke sasa. Pepo kwa namna zozote, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Achia maisha ya watu hawa, achia maisha ya watu hawa, achia maisha ya watu hawa. Changamoto yote ina uwezo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, toka ndani haraka. Changamoto yote iliyokuwa juu yake, changamoto yote, pepo namna zozote, toka ndani haraka, achia maisha yake. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, achilia maisha ya watu, achia, achia haraka, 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 achia changamoto yote ya uzazi, achia, unaweza, achia, toka ndani haraka, achia, achia maisha yake, majira kama mwakani akakumbatia watoto watu hao kwa jina la Yesu. Changamoto yote iliyokuwa juu ya watu hao, pepo namna zozote, pepo namna zozote, pepo namna zozote, toka ndani haraka, hamna uwezo. Changamoto yoyote, changamoto yoyote, changamoto yoyote, changamoto yoyote, changamoto yoyote katika tumbo lake la uzazi kwa jina la Yesu Kristo. Changamoto yoyote, changamoto yoyote, leo ndio mwisho. Pepo namna zozote, leo ndio mwisho. Haraka, haraka, achia, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia, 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 achia haraka, achia haraka maisha ya watu hao, achia haraka, wahudumu wako wapi? Achia haraka, achia haraka, wahudumu wako wapi? Kaa nyuma ya watu hao. Pepo namna zozote, changamoto yoyote, toka ndani haraka, majira kama mwakani, toka, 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 toka haraka, toka, toka, toka haraka, achia maisha yako. Jina la Yesu. Changamoto yoyote haina mamlaka wala uwezo. Majira kama mwakani, majira kama mwakani, mtu huyu akakumbatia mtoto, toka ndani haraka, achia, achia, achia maisha yake, achia, toka nje. Changamoto yoyote haina uwezo juu ya watu hao. Changamoto yoyote haina uwezo, toka, achia, toka, achia. Changamoto yoyote, changamoto yoyote haina uwezo, achia maisha ya watu hao, achia maisha ya watu hao, achia, achia, achia maisha yao. Changamoto yoyote, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Changamoto yoyote, toka shetani. Changamoto ya uzazi, majira kama mwakani ukakumbatia mtoto. Changamoto yoyote haina mamlaka, changamoto yoyote haina uwezo, toka, toka ndani haraka. Changamoto yoyote haina uwezo kwa jina la Yesu. Shetani huna mamlaka. Changamoto yoyote juu ya watu hawa, changamoto yoyote katika tumbo, changamoto yoyote, changamoto yoyote, changamoto yoyote haina uwezo kwa jina la Yesu. Toka ndani haraka, toka ndani haraka. Changamoto yoyote haina uwezo juu ya mama huyu. Changamoto yoyote inaharibiwa. Changamoto yoyote leo ndio mwisho wake. Changamoto yoyote, toka. Achia tumbo hili, achia tumbo hili, achia tumbo hili, achia tumbo, achia tumbo, achia haraka. Jina la Yesu Kristo. Changamoto yoyote ya akina mama haina mamlaka juu ya watu hao. Funguka na uwe huru. Changamoto yote katika uzazi kwa jina la Yesu. Changamoto yote ishia, uwe na watoto kwa jina la Yesu. Changamoto yote haina mamlaka, changamoto yote haina uwezo, changamoto yote toka ndani haraka. Changamoto yote, changamoto yote, changamoto yote, changamoto yote haina uwezo. Jina la Yesu Kristo. Changamoto yote, changamoto yote, pepo, toka nje haraka. Jina la Yesu, pepo, toka nje haraka. Changamoto yote katika uzao, toka ndani haraka. Changamoto yote, changamoto yote, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka haraka. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Ulikuja hapa umefunguliwa, kimbia hapa mbele. Njoo, njoo, njoo. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Ni jina lako? Ulikuwa na shida gani? Shida ya kitovu, tumbo na kiuno kilikuwa kinauma.
Kwa muda gani sasa? Mwezi mzima. Sasa hivi unajisikiaje? Unajisikia huru? Haliumi tena? Hebu dada mmoja njoo hapa nikufungue nikufinye finye tumbo tuone. Niko sawa? Hakuna maumivu yanayoondoka. Pigia Bwana Yesu makofi. Baba wa uzima, uzima ulioweka ndani ya dada huyu na kusiutunza. Yeyote aliyekuwa akimtesa hana uwezo tena, na chochote alichokuwa amekifunga kimefunguka. Ndio, unaitwa nani? Elizabeth Naftali. Ulikuwa na shida gani?
Miaka 14
Miaka 14 hujapata mtoto. Pole sana.
Lakini kuna shemeji yangu alinitamkia kipindi na miaka 12 kwamba hutaki kuweza kuzaa.
Achia. Shemeji yako alikwambia hutazaa.
Hutaweza kuzaa, tukupige kwenye tumbo lako.
Tukupige kwenye tumbo lako. Ndiko sana nini?
Akasema na mume wake ni dada yangu.
Leo imekuwaje?
Leo nilipofika mahali hapa, nilikuwa naomba kwamba Mungu utukumbuke, uniangalie, Roho Mtakatifu amfungulie mtumishi wako.
Ndio.
Aliombea haya matatizo, kwa sababu mimi naona kama si mapepo, lakini ni nguvu za uchawi.
Ndio. Nguvu za uchawi.
Lakini nimeingia humu kanisani, nilikuwa naomba hayo maombi.
Ndio.
Nimeshangaa mtumishi wa Mungu umeongea hilo neno, ukasema kama kuna mtu alitamkiwaga maneno, leo ni mwisho.
Ndio. Tumewafuta leo na utapiga paja la shemeji yako katika jina la Yesu. Baba wa uweza, majira kama mwakani mtu hapa akupate mtoto. Kifungo chochote kilichotamkwa juu yake nimekivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Ndio, unaitwa nani? Ernestina Kiaruzi. Ulikuwa na shida gani?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa tumbo tangia wiki iliyopita.
Tumbo tangu wiki iliyopita.
Tumbo linauma hapa chini, alafu ninasikia kama vile vichomi vinanibana humu.
Ndio.
Lakini na kiuno kilikuwa kinanibana, nikikaa mpaka nashikilia kiti. Hapo nilipokuwa naomba kwamba ambaye nasikia kiuno kinauma kinakakamaa. Nikaomba nikasema Mungu, askofu anaomba kwa ajili yangu kabisa.
Ndio.
Nimesikia kila kitu kimeachia na vichomi vyote vimetoka.
Na vichomi vyote vimeondoka. Pigia Bwana Yesu makofi. Baba wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, uzima ulioweka ndani ya mama huyu Kiaruzi, Baba ninakusihi utunze, adui asimuonee tena. Asante kwa sababu umemweka huru katika jina la Yesu. Amen. Ndio.
Kwa jina naitwa Emmanuel Elias.
Emmanuel Elias, ulikuwa na shida gani Emmanuel?
Kuna vitu vinatembea ndani ya mwili. Natembea na wadudu ndani ya mwili.
Kuna vitu vinatembea ndani ya mwili. Imekuwaje sasa baada ya maombi?
Sasa hivi sisikii tena.
Huvisikii. Vimekuwa vikitembea kwa muda gani?
Miaka 15.
Miaka 15.
Ndio.
Unasikia vitu vinatembea.
Ndio.
Vinakuwaje?
Wanatembea kama nyoka.
Kama nyoka.
Ndio.
Pole sana.
Asante sana.
Baba wa uweza, uzima ulioweka ndani ya mtu huyu na kusiutunze. Pepo uliokuwa ukimtesa, huna mamlaka. Uwe mzima katika jina la Yesu. Unaitwa nani dada?
Naitwa Sara Deogratias.
Ongea kwa nguvu.
Naitwa Sara Deogratias.
Sara Deogratias. Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida la tumbo la uzazi, maana mwaka jana nilienda kupima, wakaniambia kwamba huwezi kuzaa, mayai hayana nguvu.
Kwa nini? Mayai hayana nguvu.
Ila namshukuru Mungu, wakati umeanza kutamka lile neno, tumbo lilianza kukata.
Tumbo likaanza kukatakata.
Kwa hiyo nikamwamini Mungu kwamba ananifungulia.
Kwa muda gani hujapata mtoto? Una miaka mingapi?
Nina miaka, yaani tokea 2010 nimekuwa nikiolewa, yani ndio iliyokuwa tatizo linanitoa kwenye ndoa.
Pole sana.
Nakaa miezi 7 alafu ndoa inavunjika.
Wanataka mtoto. Baba wa uweza, kwa jina la Yesu, pepo na zozote chini ya maisha yake, huna mamlaka. Chini, toka nje haraka, pepo mbaya, toka nje, toka nje haraka, pepo la utasa, toka nje ya mayai yako, toka nje ya kila mahali, funguka kwa jina la Yesu. Unaitwa nani?
Naitwa kwa jina naitwa Pili Masumbuko.
Pili Masumbuko.
Ndio.
Kulikoni mama?
Mimi nina tatizo la mwili tuseme mzima.
Ehe.
Nimekaa kwa mganga miaka 3.
Miaka 3 uko kwa waganga.
Ndio, na hospitali
Wapi? Ulikuwa Bukumbi kwa mganga wa kienyeji. Miaka 3.
na hospitali miaka
Yaani mwaka wa kwanza, tangu mwezi wa kwanza mpaka wa 12
ndio niko hapa
uko kwa mganga.
Sikia mateso haya. Miaka 3 amekaa kwa mganga wa kienyeji. Miaka 3 ukatoka ukaenda hospitali.
Nikaenda hospitali miaka 2.
Miaka 2 tena ukawa hospitali. Umelazwa unaenda na kutoka.
Naenda nalazwa, natoka, nalazwa, natoka.
Ndio.
Tatizo ni tumbo uvimbe.
Tumbo uvimbe.
Uvimbe. Maanake kuna kipindi fulani ule uvimbe unakuwa unatembea.
Unasikia kama unatembea.
Mtoto. Sasa nikawa naenda kutumia zile dawa za kienyeji zikashindikana, nikaenda hospitali wakaniambia huu ni uvimbe.
Ndio.
Na daktari mmoja alikuwa anaitwa Daktari Franco Mzungu.
Franco mzungu wa wapi? Bukumbi. Ehe.
Akaniambia nikufanyie operation.
Ndio.
Sasa kila nikitaka kufanyia operation nasikia pressure inapanda. Kila nikitaka naacha.
Unaacha. Imekuwaje leo?
Leo nikaambiwa nenda huko kwanza kwa yule aliyekuja hapa. Sasa nilipokuwa
Kanyaga kidogo ogope. Ehe.
basi mke wa shemeji yangu akaniambia twende huko kwenye kanisa letu.
Twende na huko nako kajaribu. Imekuwaje sasa baada ya maombezi leo?
Kuja hapa nikaja nikasikia kwanza maumivu, nilikuwa nahangaika sasa nasikia maumivu labda niache kwenda.
Ehe.
Nikamwambia twende.
Eh.
Haya twende. Nimekaa sana kule nje
Kwa shemeji yuko hapa. Huyu hapa. Sawa sawa kabisa eh.
Nimekaa kule nje kwa muda mrefu sana. Akaniambia njoo, nikamwambia mimi najisikia vibaya, najisikia nini tu.
Eh.
Baadaye ndio nimekuja, nikasikia unaombea.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi kidogo najisikia nafuu.
Kidogo najisikia nafuu. Naona unatabasamu sasa, mambo ni mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Pepo na mamlaka zote na mamlaka, achia maisha yake. Toka nje haraka. Toka kwa jina la Yesu, achia tumbo hilo. Achia tumbo hilo haraka. Weka mkono juu. Toka ndani haraka. Achia tumbo lake. Mwachie huyo. Jina la uwezo. Toka nje haraka, achia tumbo hilo. Toka. Naona ni wengi sana. Yuko wapi huyu? Ndio.
Naitwa
Samuel. Ndio. Angalia huko mama. Ulikuwa na shida gani mama?
Nilianza tarehe 24 mwezi wa 6 kutembea na kupata presha.
Ulikuwa na pressure.
Nilienda vipimo nikapata ni 200.
Pressure imepanda iko 200.
Dawa ilikuwa mpaka 180 ikaja.
Ehe. Ndio.
Sasa nimeomba hiyo hiyo tunatumia dawa hiyo ya matumaini.
Ehe.
Nilipoanza tena nikapata 100 na nikawa vipimo vikawa ni 35.
Ukaongeza mbio.
Nikaongeza mbio.
Pole.
Tena macho yakawa yamevimba.
Imekuwaje leo mama sasa umekuja hapa?
Najisikia leo kumbe yalikuwa macho ghafla, macho yale hayaoni tena kama ilivyo kawaida.
Yalikuwa yanafanyaje macho?
Yalikuwa yamevimba, yamekuwa kweli, hata ukipita mitaani hayaoni kweli.
Yalikuwa yamevimba macho.
Yalikuwa yamevimba
Sasa unaangalia angalia.
ndo wakawa wananiambia huko macho presha inakimbilia kwenye macho.
Yesu Kristo anafanya mambo ya ajabu. Pigia Bwana Yesu makofi. Hakuna cha pressure kukimbilia kwenye macho. Sogea hapa njoo. Wala hamna chochote kile. Sasa umekuwa mzima. Una furaha? Unatokea wapi mama?
Tokea Igoma.
Kigoma. Baba uweza uzima ulioweka ndani ya mama huyo na kusiutunze, adui asiweze kumwonea tena. Pressure yote ambayo imekuwa ikimtesa haitakuwepo tena kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. Ndio. Unaitwa nani? Binti.
Naitwa Laurensia Andre.
Laurensia Andre. Ulikuwa na shida gani Laurensia?
Nilikuwa nasumbuliwa na kifua huwa kinabana, miguu hizi zinauma, ni mikono, kubeba muda mwingine kitu hata ndoo ya maji siwezi, kifua kikianza kubana nakuwa napata mpaka kifua kinauma.
Kinabana kote na kinakuwa kinauma tu. Kwa muda gani?
Kinauma. Miezi 6 sasa hivi nimefika.
Miezi 6. Unatokea wapi?
Nimetokea Busweli.
Usweli. Umekuja kujaje hapa?
Nilikuja Ijumaa wiki hii iliyopita, ila sikupata maombi, muda ulikuwa umeniacha kwa njiani.
Ehe. Eh.
Nimekuja leo, kwa siku ya leo nimekuja, niliposikia neno la Mungu nikaona kifua kama vile kimeanza kufunguka.
Eh. Eh. Yaani ulivyosikia neno tu tayari ukaanza kuona kifua kinasumbuka. Nimeona unahangaika sana pale.
Sasa nimekuja hapa kuombewa, najisikia yani kama vile mwili sio wa kwangu, ila hata nilikuwa najisikia nafuu.
Uliona tu kama yani ni kama umebeba lijitu fulani hivi. Mwili sio wa kwako. Sasa hivi unasikia mwili kama ni wa kwako.
Yaani sasa hivi nasikia mwili wa kwangu kabisa.
Pigia Bwana Yesu makofi. Baba unaweza, kwa jina la Yesu, uzima ulioweka ndani ya binti na kusiutunze, pepo aliyokuwa akimwonea na kumtesa.
Saidia huyu binti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Jonisia Augustine.
Nani?
Jonisia Augustine.
Jonisi Augustine. Ulikuwa na shida gani?
Mimi nilikuwa na matatizo mengi, nilianza hapa, nilikuwa naishi Morogoro huku, nilikuja hapa naumwa shingo huku takriban miezi miwili iliyopita.
Ulikuja kufanyaje?
Nilikuja kuombewa hapa hapa naumwa shingo.
Ulikuja kuombewa.
Nikanifanyia maombezi, nikamwambia mama Veronica, nikamwonyesha hilo bando, akaniambia nenda tu hapa kanisa Mungu atakuhudumia. Kaenda nikafanyiwa operation, nikapona, nikarudi Morogoro.
Ukarudi Morogoro. Ndio.
Nilivyorudi Morogoro matatizo yakaanza tena. Nabeba mimba ikifika miezi 8 inaharibika, mimba 6.
Ndio. Mimba 6.
Sasa hivi nilivyorudi Mwanza huku kiuno kinaniuma sana sana, nauma kiuno yani nashindwa hata kuinuka.
Ndio. Hata sasa hivi
Hapana. Nilikuwa nina wiki moja nahisi kuchizika.
unahisi kuchizika.
Kuchizika. Asubuhi
Unajua kuchizika, yaani kitu kinachanganyikiwa.
nilivyoamka nikanywa chai, nikamwambia sinywi chai, akasema napika. Nikamwambia sasa tarehe kanisani. Pale alivyoniambia hivyo nikaamua kama askofu nachungulia nikahisi kuchizika, nikahisi kukimbia. Nikawa nafungua redio nasikiliza alikuwepo.
Ndio.
Nikamwambia mume wangu, nakuomba usiende kanisani unakoenda, nisindikize, mimi naenda kwa Laurent Magige.
Yeye alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa anaenda kanisani,
Kanisani wapi anasali mama?
alikuwa anasali AGT.
EAGT. Ndio.
Basi nikamwambia nakuomba chonde chonde nisindikize twende kwa Laurent Magige. Akanisindikiza, nikaombewa operation ya shingo nikapona. Na sasa hivi na imani kiuno kitapona. Maana nilienda mganga akaniambia umeota manyama sehemu za siri. Akasema zikatoa manyama na kiuno kipona, mwili wote umepona. Lakini namshukuru Mungu nilipokuja hapa nikahisi kiuno kimeachia.
Kimeachia.
Na mwili
Saizi uko vizuri, hebu inama tuone. Hebu inama. Inama tuone, inama, inama. Tayari umeshafunguka. Inuka. Inama tena. Inuka. Baba waweza, uzima ulioweka ndani ya mama huyu usiutunze. Pepo na zozote ambao wamemuonea na kumtesa na kumjaribu kumwangamiza hawana mamlaka tena. Baba waweza, weka uzima juu yake, umfungue na kumweka huru katika jina la Yesu. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ongea kwa sauti.
Mimi naitwa Jessica Richard.
Ndio Jessica.
Ninasumbuliwa na tumbo na miaka 25. Nilibeba mimba tu moja ikatoka.
Ehe.
Sasa mimi kuna kipindi nilikuwa napenda sana kusikiza vipindi kwenye redio, nasikiza sijui kuna kanisa gani, kuna kanisa gani, naenda, lakini pengine sikufanikiwa.
Ndio.
Siku moja nipo nakula chakula cha mchana, kushika kipindi cha redio nikasikia Living Water iko Kiseke A.
Ehe. Ehe.
Nenda, kuna mtumishi wa Mungu Laurent Magige, akishakugusa tu lazima utapona, matatizo yote yataisha. Ikabidi nikamwambia mume wangu, nikamwambia mimi nitaenda. Akaniuliza, hivi wewe unapajua na huna nauli? Nikamwambia basi iko hivyo, utatembea.
Unakaa wapi?
Nakaa pale Nyamanoro.
Nyamanoro.
Nikaja mpaka Sabasaba.
Ndio.
Nilipofika jina nikasahau Living Water, lakini nikakumbuka mazingira ni Kiseke.
Ehe.
Sasa kuna mkaka alikuwa na bajaji akanidanganya kwamba anapafahamu, akanipeleka mpaka Kiseke B. Nikafika nikauliza, wakaniambia hamna, umepotea, hilo kanisa liko Kiseke A na nauli imeisha. Nikatembea kwa mguu nikarudi.
Ndio.
Nimefika pale juu nikaendelea kuuliza, akaniambia panaitwa Living Water. Kuna mdada alikuwa anakuja hapa kwenye kwaya.
Mkafuatana naye.
Nikaja mpaka akanifikisha hapa, nikasikiza neno la Mungu, ikabidi nirudi nyumbani.
Ndio.
Nilivyorudi nyumbani sasa nikawa najiuliza, hivi mimi Mungu kweli nimekosea nini mpaka nakosa kupata mtoto?
Hujamkosea Mungu, ni adui kabisa.
Pale nimelala au nipo najiuliza, nasikia sauti moja inaniambia kama umeshaonana na mtumishi wa Mungu Laurent Magige ana kwa ana, lazima utapona na mtoto
Pigia Bwana Yesu makofi. Utapona. Ndio. Na umeshapona tayari.
Hivyo hivyo kila ibada hapa nakuja, lazima nije, hata kama sina nauli natembea kwa mguu mpaka nafika.
Nyamanoro hapa karibu sana, mbona unatembea tu?
Natembea kwa nakuja hapa kila siku naombewa.
Sasa leo baada ya maombi imekuwaje?
Ghafla kimekatwa kilichokuwa kinauma. Pole sana. Sasa ndio kimeshaondoka, umeshafunguka. Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo ninakusihi muangalie dada huyu majira kama makali akakumbatie mtoto katika jina la Yesu. Amen. Ndio.
Yesu asifiwe.
Na mnapopata watoto mje mshuhudie. Watu wengi sana wanafunguliwa ukisha zao unakaa kimya kimya. Ukipata mtoto kwa maombezi, njoo urudishe shukurani kwa Bwana. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elizabeth Elias.
Elizabeth Elias.
Ndiyo, natokea mkoa wa Kagera.
Umetokea wapi? Mkoa wa Kagera.
Ila huku nimekuja kwa ndoa, nimeolewa.
Umeolewa huku hivi karibuni.
Nina mwezi mmoja.
Mwezi mmoja tu. Kumbe tena huko honeymoon kabisa. Hebu pigia makofi jamani, huyu ndio ameolewa hivi karibuni. Ndio. Ulikuwa na shida gani?
Mimi kilichokuwa kinanisumbua ni kitu kimoja.
Ehe.
Kilichokuwa kinanisumbua, niliangukiwa na tumbo.
Ndio. Una
Tumbo lilikuwa linaniuma.
tumbo linauma. Ehe.
Nikaenda hospitali kwenye maabara nikapimwa. Nilipopimwa akasema unaugua malaria. Baada ya hapo wakanipa dawa. Hizo dawa nikawa nimepona. Ila juzi juzi hapa kuna kitu kimekuja hapa. Yaani siwezi kwenye niko hapa hata sasa hivi.
Kwenye koo. Hata saizi.
Siwezi, nikitaka kutapika kinakataa. Sasa jana nilikuwa nasikiliza mahubiri yako ile jioni mida ya saa 2 kasoro. Ukasema kila mtu anayeumwa sehemu yoyote ashike mkono anapoumwa. Nilikuwa nimeshika hapa.
Ukashika hapa.
Kutapika kikakataa. Asubuhi mume wangu nikaamka asubuhi sijisikii vizuri, tumbo lilikuwa linauma, muda kulala hivi linauma sana. Basi mume wangu akawa ameniombea, akashika Biblia, akaanza kusoma neno. Baada ya kumaliza neno akaniombea. Aliponiombea
Mwanaume mzuri ameokoka. Safi sana. Ehe.
basi mimi hapa alipokuwa ananiombea mimi sikusikia kitu, labda nilizinduka usingizini nikuta tumbo haliumi tena. Alafu tulipokuja hapa ikabidi tukasema tujiandae twende kusali, nikasema sawa.
Ndio.
Tukaja hapa tukasema tuje kuombea hapa juu. Uliponishika tu mkono, uliponiwekea mkono wako nilijisikia kuanguka.
Ndio.
Ila hapa nilitaka kutapika kikataa, hadi sasa hivi kipo hapa hakitoki.
Hicho kimeshatoka. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pepo laana zozote achilia, una mamlaka. Kazi zako zote. Vizuri sana. Naona tuko wengi. Mungu awabariki sana. Muda wetu ni mfupi, bado tunahitaji kusikiza neno. Mtashuhudia tu. Huyu naona anang'ang'ania kushuhudia. Haya, ongea sasa. Unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Grace John.
Grace John. Ehe.
Mimi nilikuwa na tatizo la kutopata mtoto.
Ndio.
Nilikuwa mimba zinapotea.
Ehe.
Nilikuwa na kitu wako natembea kinainua ya mkono wa kushoto.
Ndio.
Nikitembea nikifikia kutembea miezi 6 inapotea. Nimekuja hapa mwezi wa kwanza.
Ndio.
Nimehudhuria vipindi vyote.
Ndio.
Namshukuru Mungu nasema kumbe na vichomi ambavyo vilikuwa vinanisumbua hapa ulivyoniombea vimeisha.
Kichomi hakipo na sasa ni mjamzito. Pigia Bwana Yesu makofi. Baba waweza mtoto huyu. Mimba hiyo haitapotea tena, uzima ulioweka ndani yake. Baba, asante kwa sababu utakaa ndani yake. Na pepo na roho zote walikuwa wakimtesa hawana mamlaka wala uwezo. Toka ndani yako, chini maisha yako na uwezo. Leo wamehamasika kushuhudia. Unaitwa nani?
Naitwa Salima Hassan.
Salima Hassan. Ndio Salima.
Yaani namshukuru Yesu.
Yesu. Jamani, Salima namshukuru Yesu, nyinyi hampigi makofi. Ndio.
Nimeteseka sana.
Umeteseka sana.
Ndio.
Salima unakaa wapi?
Jirani.
Hapa jirani hapa. Ndio, umeteswa na nini?
Yaani nimebeba mimba yangu miezi 9. Siku ya kujifungua nikaamka asubuhi mtoto hachezi tumboni. Kufika usiku mida ya saa 1 nikasikia maji yanamwagika. Nikapelekwa Seketule.
Ndio.
Nimefika Seketule manesi wakaja kunipima. Wakaniuliza, wewe mtoto alikuwa anacheza tumboni?
Ndio.
Nikamwambia ndio. Ile nesi akaondoka akaenda kumleta mwenzake. Akaja naye akanipima. Akaniambia yule mtoto alikuwa anacheza? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi nyanyuka uende ukalale pale. Nikaenda.
Ndio.
Nimefika kulala pale tumbo likaniuma sana. Nikamwambia nesi nasikia kama kunya. Nesi akaniambia
Ndio. Sukuma.
kunya kwenye beseni lako. Nikamwambia hamna. Nikanyanyuka mwenyewe nikaenda nikakunya. Nikapanda juu.
Ndio.
Nimefika pale kitandani nikamsafishia.
Ndio.
Nilipotaja tu jina la Yesu, mtoto akatoka
Oh, pole sana.
Asante.
Ndio.
Mkono hapa umetoka ngozi na kwenye mguu.
Mkono ukatoka ngozi.
Pole sana.
Sasa basi nikawa nahangaika hivyo, kila ninapopata
Ongea na sauti kidogo.
mimba, kuna vidudu vidude kama vinanichoma hivi, vinachemka kama uvuguvugu hivi, linakuja hadi mgongoni hivi, mimba inatoka, yani linachoma kwa nguvu, mimba inatoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nikaa naendelea hivyo hivyo nateseka, mwanangu akaugua. Alipofanya mtihani wa kuingia kidato cha tatu akawa akitaka kukaa anaweka pochi la mtoto, ndio anataka
Ndio. Kwa nini akawa anajisikiaje?
akitaka kujisaidia sehemu hii ya nyuma, ajisaidia, yaani anakuwa kama yuko vizuri, anatoka udenda, anatetemeka, macho yanatoka.
Ndio, natetemeka.
Sasa mimi nikajiuliza ni nini, nikaenda kwa mganga.
Ndio.
Kwenda kwa mganga, mganga akanipa dawa, nikaja kumtibu ikashindikana.
Ongea na sauti kidogo.
Tukamsafirisha, nikampeleka Sekou Toure kwanza ikashindikana, tukampeleka Nzega ikashindikana.
Ndio. Ndio. Nzega wapi? Nkinga wapi?
Nzega hapo hospitali ya Nzega
Aha.
ikashindikana.
Ndio.
Nikamwambia basi tumrudishe, nikamrudisha, tukampeleka kwa ustazi yule anayejitangaza kwenye redio.
Ustadhi anajitangaza kwenye redio.
Tulipofika pale kapewa dawa ikashindikana. Nikarudi mimi, nikamwambia kwa mimi niko pale.
Ndio.
Akaenda pale akanipa ile dawa, nikaja kumpashia akaenda ile mimba inaenda inatoka kidogo, lakini mpaka sasa hivi bado
Yuko wapi?
yuko kwa babake kule Ghana.
Wapi? Ghana. Umlete na yeye sasa. Wewe sasa unajisikiaje lakini?
Yaani sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuwa kila nikifika kanisani naumwa na tumbo linanichoma sana, hadi nasikia kama kitu kinatembea.
Sasa hivi
Sasa hivi namshukuru Mungu kwa kweli, yaani namshukuru sana.
hakichomi tena. Pigia Bwana Yesu makofi. Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pepo laana zozote ambazo ametesa mama huyu na familia yake hawana mamlaka. Toka ndani haraka kwa jina la mtoto wako, mna uwezo. Toka. Kazi zenu zote hazina uwezo. Toka, achia maisha yake. Funguka na uweko huru katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.